Hello, habari ya wakati huu, karibu katika darasa letu la siku ya leo. Na leo hii tutakwenda kujibu swali la mtazamaji wetu mmoja ambaye aliuliza ni jinsi gani ambavyo naweza nikawasaidia kuweza kupata vibali vya biashara, kuanzisha biashara au vibali vya kuweza kuuza kitu fulani hasa katika biashara actually, lakini pia niweze kuwasaidia ni jinsi gani ya kuweza kupata masoko. So kwa siku ya leo tutaweza kujibu swali la mtazamaji wetu na upande wa kwanza ambao limekuwa likiuliza ni jinsi gani ya kuweza kupata vibali vya kufanya biashara yako ukiwa na uhuru kabisa bila kubugudhiwa na kitu chochote. Jina langu ni Pius Justus Milie, karibu tuweze kuendelea na darasa letu, lakini kabla tujaendelea unaweza kusubscribe kama wewe ni mgeni hapa, lakini pia kama ni wewe ni mwenyeji umekuwa ukiona video zetu kila siku na hujasubscribe, basi please subscribe kwa siku ya leo ili uweze kupata vitu vizuri vinavyokuja. So tutakwenda moja kwa moja kwenye ubao wangu hapa, nimeainisha steps ambazo utazifuata au hatua ambazo utazifuata wewe kuweza kupata vibali kuanzisha biashara yako. Kwa jinsi ya kusajili biashara yako, na huwezi kupata kibali chochote kile kama hujasajili biashara yako. Kwa na hizi ni hatua ambazo utakiwa kuzifuata ili kuweza kusajili biashara yako. Cha kwanza kabisa katika kusajili biashara ya kawaida ambapo kila mtu anaweza kusajili, labda wewe una duka lako kijijini unataka kuanzisha biashara, ni jinsi gani kuweza kupata vibali vya kuanza biashara yako, au uko katika sehemu yoyote ile na unataka kufungua biashara fulani. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kujua ni jinsi gani ya kuweza sasa kuweza kujisajili na uweze kupata vile vibali. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa unaweza kumuona afisa biashara katika eneo lolote pale ulipo, na afisa biashara ataweza kukusaidia kuweza kujaza form, na ile form ni maalum kabisa kwa ajili ya wewe kuweza kuainisha ni biashara gani unataka kufanya, na mtaji wa shilingi ngapi, na unatakiwa kufanyia sehemu gani. Kwa atakuweza kukuelekeza ni jinsi gani ambapo unaweza ukajaza ile fomu yako, hatimaye ukaweza kupata kibali ambacho unaomba. So baada ya kwenda kwa afisa biashara na kujaza fomu yako, utakwenda moja kwa moja kwa afisa wa TRA. Huyo afisa wa TRA atakusaidia kuweza kupata TIN number. TIN hii ni tax identification number ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya wewe kuweza kulipia kodi, kwa sababu ili usiweze kubugudhiwa katika biashara yako ni lazima uweze kulipa kodi. Kwa kitu cha kwanza kabisa unamuona afisa biashara anakujazisha form. Form ile hakikisha umeijaza kwa ufasihi kabisa na kwa usahihi na kwa ukweli. Baada ya hapo utakwenda kwa TRA kwa afisa wa TRA ili aweze kukupatia TIN number. Kwa wataweza kukuuliza biashara gani unataka kufanya na watakupatia TIN number ya biashara. Kwa baada ya hapo utatoka sasa TRA ukiwa na ile TIN number yako, utakwenda sasa kurudi tena kwa afisa biashara, ambao afisa biashara atakusaidia wewe kuweza kutengenezea leseni yako tayari kwa kuweza kuanza biashara. Wakishakutengenezea leseni yako, baada ya hapo utaweza kuja sasa kuweza kutengeneza stakabadhi au receipt ambazo utaweza kuzitoa kwa wateja wako watakaoweza kununua biashara au bidhaa yoyote kutoka kwako. Kwa hiyo receipt hizo zinaweza kawa za kawaida za kutumia karatasi, lakini pia zinaweza kawa za kielektroniki, zinaweza kutumia mashine ya EFD. Sasa inategemeana na wewe mtaji wako ni kuanzia shilingi ngapi. Tunaelewa kabisa katika sheria sasa hivi ya biashara, ili uweze kupata uweze kutoa receipt ya electronic lazima mtaji wako uwe ni zaidi ya milioni, nafikiri kama sio milioni 3 basi milioni 4 na kuendelea. Lakini chini hapo unaweza ukatumia zile receipt za kawaida kwa sababu utakuwa unajulikana kama mjasiriamali mdogo. Kwa hizo ndo hatua ambazo unatakiwa kupitia wewe kuweza kupata kibali cha kuweza kuanzisha biashara yako. Kwa inawezekana wewe umeweza kujifunza labda kwenye channel yetu jinsi ya kutengeneza chaki, labda jinsi ya kutengeneza bidhaa fulani na unashindwa kuipeleka sokoni kwa sababu huna vibali. Kwa hizi ni hatua za kuweza kupata vibali vya kuweza kufanya biashara yako. Kwa kitu cha kwanza kabisa hakikisha unakwenda kwa afisa biashara, atakujazisha fomu maalum kabisa ya kuweza kutambua kama mfanyabiashara ni biashara gani yako unataka kufanya katika eneo gani, mtaa gani, wilaya gani, mkoa gani, na nafikiri nchi ni nchi hii. Baada ya hapo utakwenda TRA, utamwona afisa wa TRA ataweza kukusaidia kupata TIN number. Ile TIN number itakusaidia wewe kuweza kulipa kodi, watakuwa na kutambua kama mlipa kodi na wataweza kukadiria actually kulingana na mtaji ambao utasema kwamba unaanza na mtaji wa kiasi gani, so watakukadiria kiasi gani cha kodi utakuwa unalipa kwa mwaka. Baada ya hapo utachukua ile TIN number, utakwenda kwa afisa biashara tena kwa mara ya pili ili aweze kukutengenezea leseni. Kwa leseni yako itakuwa sasa ndo kitambulisho maalum cha wewe kuweza kuanza kufanya biashara. Kwa hizo ni hatua chache sana ambazo unaweza kuzifuata. Ni rahisi actually kama unataka kuanza biashara, Kuweza kupata kibali. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wanasita, wanashindwa kufanya biashara kwa sababu wanaogopa kuweza kukamatwa na kusumbuliwa, basi hizi ni hatua ambazo unatakiwa uzifuate ili kuweza kuanza biashara yako. Kwa hiyo nafikiri aliuliza swali na watu wengine ambao wanasikiliza kwa siku ya leo watakuwa wameweza kupata dondoo za kuweza kupata vibali vya kuanzisha biashara. Lakini pia kuna watu ambao wanatakiwa kwenda zaidi na kuweza kusajili jina la biashara yao. Inawezekana wewe unataka kwenda zaidi na unataka kusajili jina la biashara ili biashara yako basi iweze kutambulika zaidi kimataifa, isiwepo mtu mwingine yote kuweza kufanya biashara au kuweza kukopi biashara ambayo unaifanya au jina la biashara yako. Kwa kitu cha msingi zaidi unachotaka kufanya ni wewe kusajili biashara. Kumbuka tumepata vibali vya kusajili biashara ya kawaida, lakini unaweza kwenda mbali zaidi, unaweza ukasajili sasa biashara yako, jina la biashara yako ambayo inakuwa ni utambulisho au inakuwa kama ni brand yako katika soko lako. Kwa tutaangalia pia kipengele cha pili ambapo ni jinsi gani ya kuweza kusajili jina la biashara. Okay, kwa jina la biashara, kwa mfano mimi naweza nikaamua nikasema kwa jina la biashara yangu itaitwa labda Pius Enterprises. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine ataweza kuanzisha biashara kwa jina hilo tena, kwa sababu tayari nimeshasajili lile jina langu la biashara. Kwa kusajili jina la biashara unafanyaje? Step ya kwanza kabisa unamuona msajili wa majina ya biashara, na mara nyingi sana wanapatikana BRELA kwa kule Dar es Salaam. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu teknolojia imekuwa, basi tunaweza tukapata tunaweza tukasajili majina yetu moja kwa moja kupitia mtandao wa internet, ambapo utaingia kwenye website inaitwa www.brela.go.tz. Utakapoingia pale utaweza kusajili jina la biashara yako ukiwa popote pale ulipo Tanzania. Kwa hiyo mambo yamerahisishwa zaidi na utaweza kusajili jina lako pale ukiwepo nyumbani kwako, chumbani kwako, sebuleni kwako, na ukasajili na ukapata certificate kwa ajili ya kuweza kutambulika kama jina la biashara yako. Lakini step ya pili unapendekeza jina la unalotaka wewe. Kwa mfano umeshaingia kwenye website ile ya BRELA, baada hapo watakwambia upendekeze majina. So utapendekeza jina gani ambalo unataka liwepo au unataka kulisajili. Kama ni Pius Enterprises, labda Joseph Agrovet, jina lolote la biashara ambalo unataka kulisajili ili liwe mali yako. Na haya majina, umuhimu wa haya majina ni kwamba unayatumia wewe kuweza kujibrand wewe mwenyewe, kwamba mtu akisikia kitu fulani basi anajua kweli ni mtu fulani. Kwa mfano brand kubwa kubwa kama Coca-Cola, Pepsi na makampuni mengine makubwa, ukisikia tu ile jina unajua kabisa ni kitu fulani. Kwa mtu mwingine hawezi kuanzisha biashara nyingine na kuita lile jina kwa sababu tayari limeshasajiliwa. Na mambo haya yote yanafanyika mtandaoni automatic kabisa. Kwa mtu mwingine akisajili jina automatic mtandao utakataa kwa sababu tayari ile jina linamilikiwa na wewe. Kwa hiyo baada hapo ukishapendekeza jina lako, basi system inatafuta jina lile pale kwenye system. Kama hamna jina lingine la namna hiyo, basi ile jina linakuwa linaweza kusajiliwa, na baada ya hapo utaweza kupata certificate. Certificate ndio kitu cha mwisho, wanakutumia sasa certificate kupitia anwani ambayo umeitoa kwenye kusajili au kwenye kufanya registration. Kwa hiyo ile certificate watakutumia na wewe utaweza kuipokea na hatimaye utakuwa tayari umesajili jina lako la biashara kwa bei nafuu kabisa. So wale wote ambao labda wanaweza wakashindwa kusajili majina yao ya biashara na wanatamani wana majina ya biashara na wanataka usaidiwe, basi unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zetu WhatsApp 0659 90 80 78. Tutaweza kukusaidia kabisa kuweza kusajili jina lako la biashara na ukapata certificate na ukaanza kufanya biashara yako ukiwa na uhuru kabisa. Kwa hiyo tuweze kuendelea katika hatua nyingine ambapo nitakuelekeza ni jinsi gani ambapo utaweza kusajili sasa jina la kampuni na utaweza kusajili kampuni yako kwa jinsi gani kupitia mtandao pia huo huo wa BRELA .go.tz. Kwa bahati nzuri zaidi kwamba mambo yamerahisishwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukasajili kampuni yako pia moja kwa moja kupitia mtandao, kupitia simu yako, kupitia kompyuta yako, na hatimaye ukaweza kumiliki biashara yako ukiwa na vibali vimekamilika na hatimaye ukaweza kufanya biashara bila bughudha yoyote. Kwa yule aliyeuliza ni jinsi gani ya kuweza kupata vibali, hayo ndo majibu ya kuweza kupata vibali vya kuanzisha biashara yako. Kwa hiyo katika somo linalofuata tutaweza kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kupata masoko ya bidhaa ambayo unaiproduce au ya bidhaa ambayo unataka kuiuza au ya huduma ambayo unataka kuifikisha katika jamii.
Kwa asante sana kwa kuweza kutazama video hii. Elimu yote hii au somo lote hili linapatikana katika kitabu changu ambacho kinaitwa Miliki Kiwanda Miliki Uchumi, kama unavyoona juu kwenye screen hapo. Hicho kitabu kimewasaidia watu wengi wengi sana. So unaweza kupata elimu hii, nimeelezea vizuri sana jinsi gani ya kuweza kupata vibali, jinsi gani ya kuweza kusajili biashara yako, jinsi gani ya kuweza kupata masoko, vyote nimeweza kuelezea mle ndani. So unaweza kupata kopi yako kupitia mtandao, naweza kukutumia hii kopi kupitia WhatsApp yako na ukipata kitabu hicho moja kwa moja kupitia simu yako na kuweza kujifunza vitu vingi sana. Kitabu hiki kina gharama ndogo sana, shilingi 5,000 tu za Kitanzania. So sio hela nyingi sana. Kama huna hicho kitabu, please wasiliana na mimi kwa namba hizo zinazopita hapo chini ili niweze kukutumia kopi hiyo na hatimaye uweze kujifunza na kuweza kufikia malengo yako. Kumbuka katika kitabu hiki pia nimeandika jinsi gani ya kuweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani kama vile chaki, sabuni, malosheni, kila kitu nimeweza kuandika humo ndani. Kwa hiyo inaweza kukusaidia pia kuweza kuanzisha biashara ambayo unaweza ukawa unaipenda na hatimaye ukaweza kuboresha maisha yako. So asante sana. Kama huja subscribe, please subscribe siku ya leo ili uweze kuwa pamoja na sisi, kwa sababu tunaendelea kuwapa dondoo tofauti tofauti kulingana na maoni yenu. So kama unataka kujifunza kitu fulani katika biashara, please comment hapo chini na mimi nitafuatilia comment yako na nitaweza kukujibu kama ambavyo nimemjibu mmoja wetu na wewe umeweza kufaidika. Asante sana, tukutane katika video inayofuata. Mimi ni Pius Justus Mdelie. Peace.